Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuwakutanisha mabingwa wa kihistoria wa kombe la Tanzania. Hapa tukienda kuongelea Yanga Sports Club, ambapo Yanga walikuwa katika uwanja wa Uhuru wakicheza mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya timu inayofahamika kwa jina la Ken Gold inayoshiriki daraja la kwanza. Lakini fahamu kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi, na ambapo tuliweza kushuhudia mpira ulikuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia timu zote zilikuwa zikitaji kwenda nafasi ya 16, ndio maana mechi ikawa ngumu na tukashuhudia kikosi cha Yanga katika dakika ya 41 waliweza kupata penati baada ya mchezaji wa Ken Gold kunawa mpira ndani ya boksi, kisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Fiston Razak akaweza kuisaidia Yanga kupata bao la kwanza katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili tuliona mpira ulikuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, lakini huku na huku, na ndivyo matokeo yakamalizika kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga kimeweza kucheza mchezo kikiwa kina nyota wake kama Fiston Razak na nyota wengine kama Michael Sarpong. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi hiko kimeweza kuwapumzisha wachezaji wake wale waliozoeleka kama Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Lamine Moro, bila kumsahau golikipa wao namba 1 Metacha Mnata, Kibwana Shomari, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakabiliwa na mchezo siku ya tarehe 4, yani siku ya Alhamis mwezi wa 3 mwaka 2021. Mchezo huo watacheza Tanga dhidi ya Coastal Union, na tunaona Yanga kwa sasa target yao ni kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kuchukua kombe hili la Azam Federation Cup. Na kikosi hiko tunaona kinapambana chini ya uwekezaji wa GSM kuhakikisha kwamba timu inafikia malengo ambayo wameweza kujiwekea ndani ya msimu. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga ambacho kimeanza katika mchezo wa Ken Gold. Kikosi hiko kimeweza kupangwa na mwalimu Cedric Kaze, lakini golini alikuwa ni Farush Kalo. Namba 2 siku ya leo amecheza Paul Godfrey badala ya Kibwana Shomari, huku namba 3 siku ya leo akicheza Yasin Mustafa. Namba 4 siku ya leo akicheza Makapu badala ya mchezaji team captain Lamine Moro. Lakini namba 5 siku ya leo ni Mwamnyeto. Namba 6 ni Zawadi Mauya akichukua nafasi ya Mukoko Tonombe, huku namba 7 akicheza Ditram Nchimbi. Namba 8 ni Fei Toto, 9 ni Fiston Razaki, 10 Deus Kaseke, 11 ni Faridi Musa Maliki. Huku wachezaji wa akiba kulikuwa na Metacha Mnata, Adeyum Saleh, Lamine Moro, Haruna Niyonzima baba mzazi, Kalinyo Carmo Fernandez, Michael Sarpong na Yacouba Sogne. Kwa mara ya kwanza tunamshuhudia mchezaji huyu machachari Yacouba Sogne anarejea ndani ya kikosi cha Yanga baada ya majeraha ya muda mrefu. Lakini timu hiyo ambayo kwa sasa tunaona ina ukuta mgumu, ukiangalia ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ndiyo timu ambayo haijapoteza mchezo wote. Sasa wameweza kufuzu hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Federation Cup baada ya kuwafunga Ken Gold, moja ya timu ngumu sana, na tumeweza kushuhudia mtanange mkali sana katika uwanja wa Uhuru. Lakini tunakukumbusha tu siku ya leo, fahamu kwamba msemaji wa klabu ya soka Yanga anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli basi ameweza kushinda kesi yake na sasa ameruhusiwa tena kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie siku ya leo nani anastahili kuwa man of the match katika mechi ya Yanga.